Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa Habiba baada ya kutoka hospitalini. Watu wengi sana walinipigia simu wakaniuliza hali yake, nikasema yuko hospitalini, lakini baada ya kutoka nikaona sasa ni wasaa mzuri wa mimi kuja tena kumjulia hali yake na kujua nini ambacho kinaendelea. Je, hospitalini alipata huduma na alipata kwa kiwango gani na kitu gani ambacho sasa hivi anachokisubiria kutoka hospitalini. Bibi, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima?
Mzima.
Siku mbili tatu hizi.
Nzuri.
Uko poa kabisa?
Uko poa, sijui wewe.
Safi. Ulinipigia simu ilikuwa siku ya jana eh? Si ndio? Ukaniambia umetoka hospitalini jana, niko sijapokea simu na leo tu asubuhi ndo ukanijuza, si ndio eh? Haya, Tatangia siku tuliondoka hapa nyumbani, hospitalini ulienda lini na operation ulikufanyia lini?
Hospitali nilienda tarehe 11 mwezi wa 7. Nimefika kule nikalazwa, lakini ilibidi nifanyiwe operation tarehe 15, lakini wakasema imetokea changamoto pale emergency, wagonjwa wamekuja wengi. Kwa sisi tukaachwa, tulikuwa kama 4 5 hivi. Wakatuambia sisi warudini mule tubaki, halafu watibiwe kwanza wao emergency waloletwa. Basi tukasubiri pale, operation nikafanywa Ijumaa ambayo ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 7. Nilipofanywa pale operation, nilipoingia kule theater, mambo tena yakabadilika, maana silibidi niwekewe chuma. Kwa ameniambia bado hatuwezi kukuwekea chuma cha ndani kwa sababu mguu wako ushakaa sana, bakteria bado hapo humo ndani. Kwa lazima tukuwekee chuma cha nje. Tukuwekee chuma cha ndani, bakteria atazidi kushambulia mguu wako. Kwa nikakubali, nikamwambia sawa, kwa akaniwekea hicho kiboni simenti ndo akaniwekea na hizi hapa tena.
Tena. Kwa ina maana wamekuwekea kama walivyokuwekea mara ya kwanza.
Kwa sababu ya bakteria.
Na wamekufanyia muda gani operation?
Yaani muda gani pale?
Kuweka hizo chuma ni
Masaa kama 4 hivi.
Masaa 4. Na uliomaliza hapo ulikaa hospitalini siku ngapi?
Nilipomaliza hapo ile Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndo jana nimetoka. Kwa hiyo nimekaa pale kama siku 11 hivi.
Siku 11. Madaktari wamekuambia nini kuhusu hilo tatizo lako la mguu?
Madaktari wameniambia kwamba mguu sio hauna shida sana, zaidi zaidi tu ule mfupa uliokata, lakini nikitaka niwe sawa ndo wameniwekea bone cement ili kaue infection yote. Wameniambia sasa hiyo operation itakayofuata itakuwa ni ya mwisho kwa sababu bone cement inaenda kutibu infection yote na bakteria wote wataondoka. Kwa ameniambia nijiandae kwa ajili ya operation ya pili.
Operation.
Ya kutoa cement.
Ina maana Utafanywa tena operation nyingine.
Ndio.
Ambao watakuwekea nini?
Wataniwekea tena chuma cha ndani.
Chuma cha
Hapo muda huo nakopo bakteria tena hakuna.
Okay. Kwa ina maana hii ya mara ya kwanza itakiwa wewe uwekewe chuma cha ndani. Lakini baada ya kutokufanya operation kwa muda mrefu, kwa ina maana kuna infection ambazo zimejizaliana. Okay, kwa ina maana sasa hivi hawezi kukuwekea chuma kwa sababu hata chuma chenyewe kitaliwa na hizo infection, si ndio?
Ndio.
Basi hapo watu nadhani wamekuelewa. Kwa hiyo hospitalini wamekushauri nini? Nini hasa ambacho utakiwa utumie?
Hospitali kule wameniambia kwanza nifanye dressing kila siku.
Kila siku.
Kila siku ya Mungu wameniambia nifanye dressing kwenye hospitali za serikali hizi, wameniambia nisifanye vichochoroni maana mguu unaweza ukaharibika tena. Na vidonda vikubwa hapa viko viwili, cha hapa na huku juu. Kwa wameniambia kila siku ya Mungu nifanye dressing, nichome sindano za kukausha. Wameniandikia hapa masindano. Kwa ndo nafanya hivyo, nimeanza leo.
Kuna dressing. Umeenda hospitali gani?
Nimeenda hapo shamba.
Okay. Na nani anakupeleka, ni pikipiki au bajaji?
Bajaji. Pikipiki siwezi.
Pikipiki uweze. Na hospitali wamekupa dawa?
Hospitali wamenipa dawa.
Dawa za
Wamenipa dawa za kukausha, wamenipa dawa za maumivu.
Na hospitali unarudi lini kwa ajili ya kufanya operation hiyo nyingine?
Wameniandikia kwanza tarehe ya kliniki ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 8. Wameniambia niende kwa ajili ya kuniangalia vidonda vyangu kama vitakuwa vimekauka vizuri, waniingize sasa kwenye listi.
Kwenye listi. Haya, pole sana. Nadhani uliniambia kuna changamoto tena nyingine. Kunatakiwa operation nyingine tena ya ndio itakuwa ya mwisho, si ndio? Hiyo ambayo pia itakuwa ya mwisho kufanyiwa wewe. Kwa hiyo kutakuwa kunahitajika tena pesa?
Pesa lazima ihitajike kwa sababu kule bili zao nyingi. Na waliniambia pia yani hiyo operation ya pili nikitaka tena niifanye nilipie bili zao kwanza. Alafu
Bili za nyuma unazodaiwa?
Ndo atanifanyia hiyo ya pili.
Bili za nyuma wakumbushe watu zilikuwa ni shilingi ngapi?
Hizo za nyuma ilikuwa kama 200,000.
Na 200,000 eh?
Kwa 200,000.
Na hivi
Jana hapo 365,000.
ndio umeona daiwa. Hiyo ina maana umetoka hujalipa. Kwa umeacha deni. Kwa ina maana sasa hivi unadaiwa 500,000. Ina maana ukirudi hospitalini cha kwanza ulipe deni la nyuma, ulipe na ile deni ambayo umeliacha, alafu ndo uanze kupangiwa tena gharama matibabu ya kuweka nini chuma, si ndio?
Ndio.
Lakini ulivyofanyiwa upasuaji mpaka sasa hivi hali yako naionaje?
Anajisikia vizuri kwa kweli.
Nisikia vizuri.
Tofauti na mara ya kwanza. Sasa mara ya kwanza yani zile antena zilipanda kabisa hivi juu. Lakini sasa hivi amenifanyia vizuri, nashukuru Mungu. Na nikitembea kabisa najisikia mwepesi, yani mguu nasikia kabisa umeshuka. Hata maumivu pia ya kawaida, sio kama mara ya kwanza. Nalala ubavu, yani hivyo, yani nashukuru Mungu sana.
Sasa mguu hautakuwa mfupi.
Mguu utakuwa mfupi. Kwa hiyo wamesema lazima uwe mfupi kidogo. Kwa sababu operation zimekuwa nyingi.
Hawezi kukufanya jambo lolote mguu kaa sawa.
Ndio nataka nikienda hiyo tarehe 7 nikawaulize. Maana waliniambia watanifanyia kitu kama sijui body draft sijui nini, kama yani wataniwekea mfupa alafu sijui niwe naongeza mwenyewe nyumbani. Mara akaniambia hata sielewi.
Unaongeza kivipi tena?
Wakaniambia tena watanitolea tena mfupa sijui maeneo ya umu, sijui umu wataniwekea. Sasa wenyewe sasa wenyewe hawakujadiliana vizuri.
Waanze kukutoboa tena mguu mwingine.
Kwa nitakavyoenda mimi pia watanilifafanulia vizuri.
Kikubwa tu tunaombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu madaktari ni watu muhimu sana kwenye ya maisha. Ndio wanasema watume wangapi kwa kututibia sisi hapa, kwa sababu wao wako na roho ya Mungu ndani yao akiwa anamtibia mtu. Kwa kikubwa tuombee Mwenyezi Mungu tuwape pesi watu ambao wanakusaidia katika operation yako, basi pia nao pia Mungu awabariki, waongezee sana kipato kwa ajili waweze kukusaidia wewe.
Sana.
Unaambia nini watu wanaokutazama hapa?
Mimi naambia yani wasichoke kunisaidia. Nawapenda. Mungu awabariki sana wanaonisaidia, mnaonijulia hali kwenye simu. Hivyo hajanitenga. Nawazidishie riziki Mwenyezi Mungu. Nawapenda sana, nawashukuru.
Aya, mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na Habiba hapa. Habiba ana safari ndefu sana, kwa sababu tunacho imani chetu ni kitu hiki kimoja. Tuhakikishe mpaka Habiba atakaposimama kabisa, atakapoendelea na mambo yake, basi na sisi tutasimama, tutakuwa tunakuja kidogo kidogo. Lakini sasa hivi bado tunatafuta michango ya kumweka sawa Habiba. Sasa hivi kila siku atakiwa afanyiwe dressing. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukitunza kidonda chake cha kwanza kisiingie infection, kwamba akija kufanyia operation mara nyingine tena madaktari wasistop kumwekea chuma, wasija kumwekea tena hiyo body cement kwenye mguu wake. Lakini tukiongeza nguvu ya michango kwa ajili tu ya kumsupport kila siku akawa anaenda kuosha kidonda chake, itakuwa ni vizuri. Na ni shilingi ngapi gharama yake kusafisha kila siku?
5,000 usafiri 3,000 kwa 8,000 kila siku.
Kila siku 8,000. Mshahara wa mtu mwisho wa mwezi.
Jamani.
Labda kuna hospitali ya karibu ambayo unaweza ukaenda.
Kwa hiyo jamani, ndio hivyo.
Ndio hiyo ya karibu.
Ndio hiyo ya serikali.
Yaani kwenda 2500.
Na ameambiwa aende, si umeambiwa aende ya serikali.
Nimeambiwa nenda serikali.
Kwa hiyo ina maana asiende private. Kwa hiyo ina maana aende ya serikali. Serikali huenda labda wanasema wakikwambia uende serikali wana maana yao, kwa sababu huenda labda walikuwa wanatumia madaktari uchwala labda. Wanagusa gusa wanaondoka.
Hamna, sasa sina changamoto yenyewe ilikuwa ya pesa.
Ya pesa.
Kwa naweza hata mwenyewe tunajisafishaga hata mwenyewe na patu gloves yani hivyo.
Sasa hakuna shida. Kwa hiyo jamani, nguvu ya michango sana inahitajika. Tusirudi nyuma. Kama tumeamua kulianzisha ili kwa Habiba kumsaidia, basi tumsaidie mpaka pale ambapo itakaona tafika mwisho. Ukiwa na chochote mtumie. Namba zake za simu zinapita hapo chini, mpigie simu. Na kwanza ametoka hospitalini, unaweza kumpigia simu kumjulia hali yake na kumpa pia hongera kwa kuwa amefanyia upasuaji na yuko salama kabisa. Pia niwashukuru wale watu wote ambao waliungana na sisi siku ya kwanza ambao nimekuja kumtangaza Habiba mpaka leo hii tulipofikia. Sio kwa nguvu zetu, ila Mwenyezi Mungu ndo ambaye ametuwezesha sisi kufika mpaka hapa. Tunashukuru wale watu wote ambao wanaendelea kumsupport. Mungu awazidishie kipato, aongezee pale ambapo wametoa. Kikubwa haswa tumsupport ndugu yetu Habiba. Ana safari ndefu ndefu sana. Pesa kila siku zinahitajika. Shilingi 8,000 8,000 kwa hali ya maisha ya Tanzania, hali duni ya Tanzania. Unajua shilingi 8,000 ni mlo wa mtu wa siku nzima, Kula na yeye 8,000 ni ya kwenda masaa matatu manne tu, anaenda kusafishwa anarudi. Kwa hiyo tuungane, ukiwa na 1,000, 2,000, 3,000, 10,000, 20,000, 30,000, mtumie Habiba. Namba ya simu iko hapo chini. Nawashukuru sana. Habiba huyu hapa ametoka kwenye operation, yuko salama, hali yake sasa hivi ni nzuri. Kwa hiyo tuzidi kumwombea. Ukiwa una cha kumchangia, basi muombee kwa Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki, ampe pia uhai, ampe uvumilivu katika wakati huu mgumu ambao anapitia. Ndiye amekupitia DTV, naitwa Fabian Msaka.